Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo ninakuletea elimu ya kuifahamu siku ya Jumamosi. Ni kitu gani ukifanya katika siku ya Jumamosi utafanikiwa na kitu gani ukikifanya hautafanikiwa siku ya Jumamosi. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, basi naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Katika siku ya Jumamosi, Mwenyezi Mungu aliumba viumbe vingi sana katika huu mgongo wa ardhi, na kila siku ina utawala wake na malaika wake na majini wake. Na ndio maana leo nakuletea elimu ya kuifahamu siku ya Jumamosi. Katika siku ya Jumamosi saa 1 ni saa ya kufarakanisha. Yaani kwa wewe mtu ambaye umeandamwa na maadui zako sasa na umeshawajua wale wanaokuandama wewe, unahitaji kuwafarakanisha kile kikundi kilichoungana, kuwatenganisha sasa ili wasiwe kitu kimoja, au kumfarakanisha mke au mume. Watu wabaya wanatumia sana siku ya Jumamosi muda kama huu, saa 1 asubuhi au saa 1 ya usiku, au kumfarakanisha mtu baina ya mtu. Na saa 2 ni saa ya mapenzi, iwe saa 2 ya asubuhi iwe saa 2 ya usiku. Katika siku ya Jumamosi basi ni saa ya mapenzi, ni muda ambao ukikaa na mke wako au ukikaa na mume wako, ukikaa na mpenzi wako, au ukakoga dawa za mapenzi, ukazungumza na mpenzi wako kile ambacho unakihitaji, basi hakika mtasikilizana na mtapanga jambo lenu la maisha katika njia sahihi na hakutotokea ugomvi. Au unahitaji kukoga dawa ya mapenzi, kumwita mkeo au mume aliyekuterekeza, aliyekuacha na arudi katika mikono yako, basi ndivyo atakavyo kuwa. Hiyo ni saa 2 ya asubuhi na saa 2 ya usiku. Na saa 3 ni saa ya kufarakanisha pia. Kufarakanisha nadhani nimeshazungumzia. Ni watu wabaya wanatumia sana huu muda katika siku ya Jumamosi kufarakanisha mtu baina ya mtu, kumgombanisha mtu au kumtenganisha mtu. Saa 3 ya usiku iwe saa 3 ya asubuhi. Na saa 4 ni saa ya kazi, na ukifanya jambo lolote katika siku ya Jumamosi hakika utafanikiwa. Ukifanya kazi yako yoyote, jambo lako lolote ukalianza katika siku ya Jumamosi katika muda wa saa 4, hakika utafanikiwa kwenda kuomba kazi saa 4 ya asubuhi au saa 4 ya usiku. Ukianza jambo lako lolote hakika litafanikiwa. Saa 5 ni saa ya kufunga ndoa katika siku ya Jumamosi. Uwe mpagani, uwe Muislamu, uwe Mkristo, unahitaji kufunga ndoa na ndoa yako iwe na amani, basi katika siku ya Jumamosi ukitumia muda wa saa 5 hakika ndoa yako itafanikiwa na itakuwa ina amani na wala haina migogoro. Na saa 6 ni saa ya mapenzi. Kuongea na mkeo, kuongea na mumeo, au kuongea na mpenzi wako yule ambaye umemkusudia, unayemtaka, au una ugomvi wewe na mpenzi wako, basi unahitaji kuondosha matatizo yako, basi kutumia siku ya Jumamosi hakika utafanikiwa. Au kikoga dawa za mapenzi za kumvuta mke au mume aliyekuacha, au ukachoma dawa ukamwita, basi ndivyo utakavyokuwa na utafanikiwa. Saa 7 ni saa ya kuingia wakubwa katika siku ya Jumamosi. Wakubwa ni kwa ajili ya kufanya mambo yao, namaanisha kuna majini, kuna viumbe vingine pia, mashetani wanafanya mambo yao. Kwa hiyo saa 7 ya usiku na saa 7 ya mchana, basi ule ni muda ambao wa wakubwa. Na saa 8 ni saa ya kufukuza majini. Kwa yule mtu mwenye anesumbuliwa na maradhi ya majini, yule mwanadamu, au ametupiwa mashetani wabaya, basi ukikoga dawa wale majini wataondoka. Ukikoga dawa sahihi au ukafanya maombi yako, basi wale mashetani watatoweka. Hiyo ni saa 8 hiyo, iwe ya mchana iwe ya usiku. Na saa 9 ni saa ya kuwapeleka watoto kwa walimu. Na saa 10 ni saa ya kuvunja ndoa au kufarakanisha. Yaani watu wabaya wanatumia sana katika siku ya Jumamosi muda wa saa 10 kumtenganisha mtu na mkewe au mtu na mumewe, Kuwaletea ugomvi, kuwafarakanisha, basi wale wakifanya dawa zao kule, wakichoma dawa zao, basi nyinyi mnakuta mnafarakana. Au wewe mke au mume, mume wako labda ameanzisha mahusiano na mtu mwingine, unahitaji kufarakanisha, kuchoma dawa au kukoga, basi katika dawa sahihi, basi kuutumia huo muda wa saa 10, iwe ya jioni iwe saa 10 ya usiku katika siku ya Jumamosi, basi hakika ile dawa itafanya kazi katika usahihi kabisa. Na saa 11 ni saa ya kufichua uchawi. Yaani kwa mtu ambaye ana maradhi ya uchawi anahitaji kukoga dawa za kuondosha uchawi au alilishwa uchawi katika siku ya Jumamosi, iwe saa 11 jioni au saa 11 usiku, basi ukikoga zile dawa basi zinaondosha uchawi, yaani unafichua sihiri za uchawi. Na saa 12 ni saa ya mapenzi ambayo ukizungumza na mkeo au mumeo au yule unayemkusudia unamhitaji awepo katika himaya yako ya mahusiano, unahitaji amani iwepo, au mlifarakana mligombana, basi kutumia huo muda, basi hakika atakusikiliza na amani itakuwepo, na ukitumia hata dawa za kukoga hakika utafanikiwa. Kwa tiba pamoja na dua, wasiliana na mimi DR. MUSSA kwa mahitaji ya tiba pamoja na dua. Kwa wewe unayesumbuliwa na maradhi ya kansa, unasumbuliwa na UTI sugu, unasumbuliwa na stroke, yani umeparalyze, unasumbuliwa na kisukari, unasumbuliwa na maradhi ya bawasiri, unasumbuliwa na uzazi, unasumbuliwa na nguvu za kiume, unasumbuliwa na HIV, basi wasiliana mimi DR. MUSSA kwa idhini ya Allah, ndani ya wiki moja unapata majibu katika dawa zangu. Au unahitaji kumvuta mke au mume au mpenzi aliyekuacha, ni ndani ya siku 3 anarudi kwenye himaya yako na anakuja anakupa kile ambacho wewe unakihitaji, na atatulia na atakusikiliza. Ukiwa nje ya nchi unahitaji kuwasiliana na mimi DR. MUSSA kwa tiba pamoja na dua, bonyeza alama ya jumlisha 255 718 58 9352 au 255 784 120 592. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.